Katika visiwa vya Pasifiki. Na maandamano ya Iran yaendelea huku watu 83 wakiripotiwa kuuawa. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin kupitia amri ya rais ametangaza rasmi uhuru wa mikoa ya Zaporizhia na Kherson baada ya kunyakua maeneo hayo kutoka kwa Ukraine. Amri hiyo ya rais imetangazwa usiku wa kuamkia leo Ijumaa, wakati Urusi ikijiandaa kutangaza rasmi kunyakua pia mikoa ya Donetsk na Luhansk. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari kuwa unyakuzi wa maeneo hayo utarasimishwa katika sherehe kubwa katika ikulu ya Kremlin na Rais Putin atatoa hotuba. Putin ametishia kutumia silaha za nyuklia kutetea maeneo hayo. Ukraine ilisema jibu pekee linalofaa kutoka kwa nchi za Magharibi ni kuiwekea Urusi vikwazo zaidi na kuvipa vikosi vya Ukraine silaha zaidi ili kuendelea kukomboa maeneo yake. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba Marekani haitawahi kamwe kutambua unyakuzi wa Urusi katika ardhi huru ya Ukraine. Washington. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alaani mpango wa Urusi kunyakua maeneo ya Ukraine. Guterres amesema hatua ya Urusi itaashiria ongezeko la hatari ambayo inaweza kuhatarisha matarajio ya kupatikana kwa amani katika eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, Guterres amesema uamuzi wa kunyakua mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia kutoka kwa Ukraine ni kinyume cha sheria na inastahili kuhukumiwa. Hata hivyo, matamshi ya Guterres yamekosolewa na ujumbe wa Urusi wa Umoja wa Mataifa ukimshutumu kwa kukiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa kile walichokitaja kama kuonyesha mbinu sawa ya kuchagua kama nchi za Magharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin leo Ijumaa atatia saini hati ya kutangaza rasmi kunyakua mikoa hiyo minne kutoka kwa Ukraine. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehimiza makundi ya walio wachache nchini Urusi kupinga juhudi za uhamasishaji za Urusi. Akizungumza kupitia njia ya video kabla ya sherehe ya kuadhimisha unyakuaji rasmi wa mikoa hiyo minne inayokabiliwa na vikosi vya Urusi, Zelensky amesema hakuna haja ya kupoteza maisha katika kile alichokitaja kama vita vya aibu. Makundi yasiyo na asili ya Urusi hasa kutoka kusini na Siberia wanawakilishwa kwa kiasi katika jeshi linalotumika katika maandamano ya vurugu dhidi ya uhamasishaji. Kwa mujibu wa data ya majeruhi wa kijeshi kutoka kituo cha uchunguzi cha Urusi cha iStories, wanajeshi kutoka maeneo ya Buryatia kwenye mpaka wa Mongolia na Dagestan, hasa eneo la Waislamu kwenye bahari ya Caspian, wameathirika zaidi katika mzozo huo. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza ufadhili mpya wa dola milioni 810 na kuwapa ushirikiano wa karibu na eneo hilo la kimkakati lenye wakazi wachache ambako China inapiga hatua. Akihutubia mkutano wa kilele wa kwanza wa aina yake na viongozi wa majimbo ya Pacific Kusini wakiwemo wakuu 12 wa nchi au serikali, Biden alisema alitaka kuonyesha dhamira ya kudumu na kuongeza usalama wa Amerika. Marekani imekuwa mhusika mkuu katika eneo la Pacific Kusini tangu ushindi wake wa vita ya pili ya dunia, lakini mara nyingi Washington imeonekana kama inachukulia eneo hilo kuwa la kawaida, wakati China ikijitetea kwa nguvu kupitia uwekezaji, mafunzo ya polisi na kwa utata zaidi kusaini mkataba wa usalama wa visiwa vya Solomon. Licha ya viongozi wengi wa Pacific kukaribisha ushirikiano wa Marekani, waziri mkuu wa visiwa vya Solomon Manasseh Sogavare ameonya dhidi ya ushindani kati ya mataifa makubwa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Dubai. Maandamano ya kupinga kifo cha msichana mmoja wa Kikurdi Mahsa Amini yanaendelea nchini Iran, huku shirika moja la kutetea haki za binadamu likisema takriban watu 83 wameuawa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali, takriban watu 41 wameuawa wakiwemo maafisa wa usalama. Aidha, kituo cha televisheni cha serikali pia kimetangaza kwamba waandamanaji wengine walikamatwa jana Alhamis, hawakutoa takwimu.
Rais wa Iran Ibrahim Raisi amesema machafuko hayo ni hatua ya hivi punde ya madola ya magharibi yenye uadui na Iran tangu mapinduzi ya mwaka 1979. Kampala. Wabunge wa Uganda wamepitisha sheria ya kupiga marufuku biashara yoyote ya viungo vya mwili wa binadamu. Hii ni baada ya mfululizo wa taarifa katika vyombo vya habari kuripoti visa vya wahalifu kutumia nguvu na hata ulaghai ili kuchukua viungo vya watu. Kwa mujibu wa maafisa wa bunge, sheria hiyo itapelekea adhabu hadi kifungo cha maisha na kutozwa faini ya hadi shilingi bilioni 2 sarafu ya Uganda. Bunge hilo limeanzisha kanuni za kuimarisha udhibiti wa upandikizaji na uchangiaji wa viungo vya mwili. Sheria hiyo iliyofikishwa kwa mara ya kwanza bungeni mnamo Julai mwaka huu sasa inasubiri amri ya rais. Na hatimaye Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekanusha tuhuma za utakatishaji fedha wakati akihojiwa na wabunge jana Alhamis. Rais huyo anatuhumiwa kuzuiliwa kinyume cha sheria takriban dola milioni 4 pesa taslim katika shamba lake kaskazini mwa Afrika Kusini. Madai hayo yaliibuka mara ya kwanza mwezi Juni mwaka huu wakati mkuu wa zamani wa shirika la kitaifa la kijasusi alipowasilisha malalamiko ya jinai kwa polisi akimshutumu Ramaphosa kwa utakatishaji wa fedha na makosa mengine. Hata hivyo, kiongozi huyo amesema atashirikiana na wachunguzi kuhusu tuhuma zinazomkabili ambazo pia zinatishia wadhifa na mwelekeo wake kisiasa katika taifa hilo lililoendelea kiuchumi barani Afrika. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn.